Naam, wanafamilia wa Amare, karibuni tuitazame Manchester City na tajiri wake Sheikh Mansour bin Zayed ndiye tajiri anayeimiliki Manchester City kwa sasa akitokea Falme za Kiarabu. Lakini fahamu jinsi mmiliki wa Manchester City anavyodaiwa kuwasaidia mabilionea wa Urusi kuhamisha utajiri wao kuelekea falme za Kiarabu. Nje ya Falme za Kiarabu, Sheikh Mansour bin Zayed Al Nahyan anafahamika zaidi kuwa mmiliki wa klabu ya soka ya Uingereza ya Manchester City, huku nyumbani yeye ni naibu waziri mkuu na mwanachama maarufu wa familia inayotawala. Lakini vyanzo kadhaa vinavyofahamu ushirikiano wa Abu Dhabi na Warusi ambao waliomba kutotajwa majina walisema katika ushahidi wao kwa shirika la Bloomberg kwamba Sheikh Mansour pia ana jukumu la nyuma ya pazia, jukumu ambalo limeongezeka umuhimu katika miezi ya hivi karibuni, na anawakilishwa katika kusaidia kusimamia mahusiano na matajiri wa Urusi. Warusi ambao wanafikiria kuhamisha fedha zao katika nchi za Falme za Kiarabu. Vyanzo hivyo vimeongezwa kuwa wakati Sheikh Mansour amekuwa akihusika kwa muda mrefu katika maendeleo ya uhusiano wa Emirate na Urusi, umuhimu na utata wa jukumu hilo umejitokeza tangu uvamizi wa Urusi huko Ukraine. Klabu ya uvamizi wa Ukraine, Sheikh Mansour bin Zayed aliandamana na kaka yake Mohammed, mrithi wa kifalme na mtawala mkuu wa Emirates, katika mikutano mbalimbali na makampuni ya Urusi, na mnamo 2019 alikuwepo wakati Mohammed bin Zayed alipokutana na rais wa Urusi Vladimir Putin huko Abu Dhabi. Kabla ya uvamizi huo, Warusi pia walishika nafasi ya 4 kati ya watalii walioongoza kwenda Dubai, lakini miezi miwili ya kwanza ya mwaka 2022 na watalii wapatao 137,000, zaidi ya mara mbili ya mwaka uliopita, ingawa ni chini ya viwango vya kabla ya janga kulingana na serikali ya Dubai. Baada ya uvamizi huo, Marekani, Umoja wa Ulaya na nchi zingine zilizofunga Urusi kwa maelfu ya vikwazo vipya vya kifedha na kuifanya kuwa nchi iliyowekewa vikwazo zaidi duniani, lakini Umoja wa Falme za Kiarabu haukuweka vikwazo vyovyote. Viongozi wa hapo walichukua msimamo kuwa Abu Dhabi inaheshimu sheria za kimataifa, lakini haitakiwi kufuata taratibu zinazotekelezwa na baadhi ya nchi. Washiriki wengine wa Marekani pamoja na Israel na India wamechukua msimamo sawa na Falme za Kiarabu kwa kusita kuweka vikwazo. Lakini mbinu hii imewatia wasiwasi baadhi ya maafisa wa nchi za Maghrib ambao wana wasiwasi kuhusu mianya katika mipango yao ya vikwazo. Mapema mwezi huu, naibu waziri wa fedha wa Marekani Wally Adeyemo aliibua wasiwasi wa Marekani kuhusu wafanyabiashara wakubwa wa Urusi wanaowatumia fedha katika Umoja wa Falme za Kiarabu kwa njia ya simu na maafisa wa Emirate. Watu wawili wanaofahamu majadiliano hayo waliiambia Bloomberg. Wadadisi kadhaa wa habari waliambia Bloomberg kwamba maafisa wakuu wa serikali, wafanyabiashara matajiri na wasimamizi wa fedha kutoka Urusi wanazidi kuwasiliana na Sheikh Mansour na ofisi yake ili kusaidia kuendesha shughuli za serikali katika Falme za Kiarabu, na kuongeza kuwa Warusi wamevutiwa zaidi kuwekeza nchini humo tangu Urusi ilipovamiwa na Ukraine. Vyanzo hivyo viliongeza kuwa baadhi wanatafuta kununua nyumba huko Dubai, huku wengine wanataka kununua magari ya kifahari au wanahitaji usaidizi wa kufungua akaunti za benki na makampuni ya kifedha. Vyanzo hivyo viliendelea kuiambia Bloomberg kuwa wizara ya masuala ya rais inayoongozwa na Sheikh Mansour imetoa msaada mkubwa zaidi tangu uvamizi huo. Maafisa wa Amarati wanaoona juhudi za Sheikh Mansour kuwa sehemu ya mkakati mkubwa wa serikali kuvutia biashara ya kimataifa na kudumisha uhusiano wa kimkakati na Mashariki na Maghrib. Vyanzo hivyo vilisema kuwa uhusiano kati ya Urusi na Falme za Kiarabu ni muhimu hasa kutokana na ushirikiano wao ndani ya muungano wa OPEC Plus wa nchi zinazouza mafuta.
Na shirika la Bloomberg lilisema kuwa wizara ya masuala ya rais wa Falme za Kiarabu haikujibu simu ya kutaka maoni ya habari hii, na wizara ya mambo ya nje ya Falme za Kiarabu ilikataa kutoa maoni. Juhudi za kumpata Sheikh Mansour kupitia Manchester City na ofisi zake pia hazikufua dafu. Msemaji wa waziri wa fedha wa Marekani alikataa kutoa maoni yake. Mapema mwaka huu, msemaji wa ofisi ya mtendaji wa Falme za Kiarabu ya kupambana na utakatishaji wa fedha na ufadhili wa ugaidi aliambia Bloomberg kwamba nchi itaendelea kutafuta ushirikiano wa kina na washiriki wa kigeni katika kufuatilia mtiririko wa fedha wa kimataifa. Je, Sheikh Mansour bin Zayed ni nani? Encyclopedia Britannica inasema kwamba Sheikh Mansour bin Zayed Al Nahyan alizaliwa Novemba 20 mwaka 1970 huko Abu Dhabi na ni mwanachama mashuhuri wa familia inayotawala katika Emirate ya Abu Dhabi na mmoja wa wafanyabiashara mashuhuri kabisa humo nchini humo. Aliwahi kuwa mkuu wa ofisi ya rais wa Falme za Kiarabu kati ya mwaka 97 na 2004 na alikuwa waziri wa masuala ya rais mnamo 2004. Anajulikana kimataifa kama mwekezaji katika kandanda la kulipwa, hasa ununuzi wake wa Manchester City. Mansour bin Zayed ni mtoto wa Sheikh Zayed bin Sultan ambaye aliwahi kuwa mtawala wa Emirate ya Abu Dhabi kati ya mwaka 1966 na 2004 na rais wa Umoja wa Falme za Kiarabu kati ya mwaka 71 na 2004. Kaka yake Khalifa alikuwa mtawala wa Abu Dhabi na rais wa Umoja wa Falme za Kiarabu mnamo mwaka 2004 na kaka yake Muhammad akawa mwanamfalme wa Abu Dhabi mnamo mwaka 2004 na mtawala mkuu wa Falme za Kiarabu mnamo mwaka 2014. Mansour alijulikana sana kwa shughuli zake za kifedha, kwani aliongoza mashirika kadhaa ya kifedha huko Abu Dhabi ikiwa ni pamoja na mfuko wa maendeleo ya Abu Dhabi, benki ya kwanza ya Ghuba, sasa ni sehemu ya benki ya kwanza ya Abu Dhabi na kampuni ya kimataifa ya uwekezaji wa petroli. Aidha, alidumu katika bodi ya wakurugenzi wa mashirika mengine kadhaa ikiwemo Baraza Kuu la Masuala ya Fedha na Uchumi. Ana vitega uchumi vingi nje ya Falme za Kiarabu na Mansour pengine anajulikana zaidi kwa ubia wake na soka nje ya nchi kupitia kampuni yake ya kibinafsi ya uwekezaji Abu Dhabi United Group for Development and Investment ambayo ilinunua hisa katika klabu ya soka la Manchester City mnamo 2008 na klabu ikawa moja na kuwa miongoni mwa timu nyingi zilizo na mafanikio kwenye ligi kuu ya England. Manchester City iliyo na nguvu zaidi kifedha duniani, ingawa safari ya Manchester City bado ni ndefu licha ya rekodi ya faida. Mnamo mwaka 2013 Mansour alikuwa mwekezaji mkuu katika New York City FC na baadaye akanunua hisa katika vilabu vingine kadhaa ulimwenguni ikijumuisha hisa nyingi katika jiji la Melbourne mnamo 2014 na Mumbai City mnamo mwaka 2019. Encyclopedia Britannica inasema kwamba Mansour ana jukumu tulivu lakini muhimu katika sera ya umma ya Emirate pia. Kando na kazi yake kama waziri wa masuala ya rais, aliongoza idara ya mahakama ya Abu Dhabi ambayo ilianza kusimamia mfumo wa kisheria wa Emirate mnamo mwaka 2006. Pia kama mkwe wa Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum, mtawala wa Dubai na waziri mkuu wa Falme za Kiarabu, Mansour pia anaweza kuongeza ushawishi wake kwa Emirates ya pili kwa nguvu zaidi nchini. Mnamo 2009 aliteuliwa kuwa naibu wa Muhammad bin Rashid katika nafasi yake kama waziri mkuu. Hata hivyo, mbali na mikutano ya hadhara ya hapa na pale na viongozi wengine na viongozi wa kigeni, uharakati wa Mansour katika masuala ya kisiasa nchini kwa kiasi kikubwa umebaki kutoonekana. Tuangalie mvutano wa Marekani, mvutano na Marekani kati ya Mansour na Marekani. Ijapokuwa Umoja wa Falme za Kiarabu haijaweka vikwazo vyovyote kwa Urusi, baadhi ya Emirate ikiwa ni pamoja na Khaldoon Al Mubarak, mtendaji mkuu wa mfuko wa utajiri wa Uhuru Mubadala Investment Company, na Yosef Al Otaiba, balozi wa Falme za Kiarabu mjini Washington, wamejaribu kuwatuliza Marekani, Uingereza na maafisa wa Ulaya. Katika mkutano wa kifedha huko Dubai mwezi uliopita, Mubarak alisema Mubadala ataepuka kuwekeza nchini Urusi kwa wakati huu na kuwa mkuu wa kwanza wa hazina ya utajiri katika Mashariki ya Kati kutoa maoni ya umma juu ya vita. Mubadala, ambaye Sheikh Mansour ni makamu mwenyekiti, alisema katika taarifa iliyotumwa kwa barua pepe kwamba imesitisha kwa muda uwekezaji wowote wa zaidi nchini Urusi kutokana na hali hiyo, lakini hakutoa maelezo ya kutosha. Hata hivyo, maafisa wa magharibi walikaribisha maoni kutoka kwa Mubadala, wakiyaona kama ushahidi wa wasiwasi wa Falme za Kiarabu kuhusu adhabu ya pili kwa mtu yoyote atakayeshughulika na vyombo vya Urusi vilivyoidhinishwa. Kwa hakika, uhusiano kati ya Falme za Kiarabu na Marekani umedorora hivi karibuni, huku Falme za Kiarabu na Saudi Arabia zikiitaka Marekani kufanya jitihada zaidi kukabiliana na mashambulizi ya makombora ya Houthi wanaoungwa mkono na Iran nchini Yemen. Wakati huo huo, nchi hizo mbili za Ghuba hadi sasa zimekataa ombi la Washington la kuongeza uzalishaji wa mafuta ili kupunguza bei ya mafuta. Saudi Arabia na Falme za Kiarabu bado zimejitolea kutochukua upande wowote katika operesheni ya kijeshi ya Urusi iliyoanza nchini Ukraine mnamo Februari mwaka huu tarehe 24. Wengi wa washirika wa Washington katika mashirika ya kati huepuka kuchukua misimamo ambayo inaweza kuathiri vibaya uchumi wao, na nchi za eneo hilo pia zimekuwa na uhusiano wa kimkakati na China na Urusi. Tangu kuzuka kwa vita ya Ukraine, Saudi Arabia na Falme za Kiarabu zimekabiliwa na shinikizo la Marekani la kuongeza uzalishaji wa mafuta na mauzo ya nje ili kuzuia ongezeko jipya la bei ya mafuta ambapo umefikia chini ya dola 140 kwa pipa. Sera ya mashinikizo kati ya Marekani na kila taifa la Falme za Kiarabu na Saudi Arabia inadhihirika kwa kutofuata vikwazo vilivyowekwa na utawala wa Marekani dhidi ya Urusi na kuendeleza miamala ya kifedha na benki za Urusi. Wachambuzi wa masuala ya nishati wanaamini kuwa Saudi Arabia na Emirate hazitajibu matakwa ya Marekani ya kuuza nje ya viwango vya ziada vya mafuta kwenye soko la kimataifa. UAE ambayo ni nchi ya tatu kwa uzalishaji wa mafuta katika OPEC baada ya Saudi Arabia na Iraq imejitolea kwa sera za mafuta za Saudi ndani ya shirika na katika muungano wa OPEC Plus. Suhail bin Muhammad Faraj Al-Mazrouei, waziri wa nishati wa miundo mbinu wa UAE, alithibitisha katika taarifa yake kwa wakala wa WAM na UAE kwamba nchi yake imejitolea kwa makubaliano ya OPEC Plus na utaratibu wake wa sasa wa kurekebisha uzalishaji wa kila mwezi. Waangalizi wa mambo wanaamini kwamba msimamo huu wa Emirate lazima uwe umechukuliwa na uratibu wa Saudi Arabia na kwamba nchi hizo mbili zinakataa kuchukua maamuzi ambayo yangemdhuru mshiriki wao Urusi ndani ya muungano wa OPEC Plus. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov alikutana na mwenzake wa Emirate Sheikh Abdullah bin Zayed huko Moscow mwishoni mwa Februari iliyopita. Mnamo Machi 18, rais wa Syria Bashar al-Assad, mshiriki wa Moscow, alitembelea UAE ambapo alikutana na mrithi wa kifalme wa Abu Dhabi Sheikh Mohammed bin Zayed ambaye alisisitiza kwamba Syria ni nguzo muhimu ya usalama wa Waarabu na kwamba Falme za Kiarabu inapenda kuimarisha ushirikiano nayo katika suala la kutoa msaada wa kisiasa na kibinadamu pamoja na kuimarisha uhusiano wa kiuchumi kati ya nchi hizo mbili. Sheikh Mansour bin Zayed alihudhuria mkutano huo ambao ulidhihirisha ukosoaji nchini Uingereza. Wachambuzi wa mambo wanasema kuwa ziara hiyo imekuja wakati ambapo Washiriki wa kati Mashariki ya Kati inashuhudia mabadiliko ya uhusiano kati ya nchi hizo mbili na baadhi ya nchi za Kiarabu zikitaka kufufua uhusiano wao na Assad, na wanaona kuwa kuna uhusiano mkubwa kati ya faili la Syria na uvamizi wa Urusi wa uvamizi kwa Ukraine. Washington ilitangaza Machi 19 kwamba imesikitishwa na kusikitishwa sana na ziara ya Rais Bashar al-Assad wa Syria katika Falme za Kiarabu, wakati ambapo Urusi, mshirika wa Syria na nchi ambayo inadumisha uhusiano mkubwa na Falme za Kiarabu, inaendelea na mashambulizi yake juu ya Ukraine tangu Februari 24. Kwa hivyo inaonekana kwamba Saudi Arabia na Falme za Kiarabu zinataka kuondoka kutoka kwa upande wa vita vya Ukraine. Asanteni kwa kutusikiliza. Hii ni Amare. Karibuni tena wakati mwingine. Tunawaomba mlike, subscribe na kucomment. Asanteni.